Akiwa anaenda kazi karibu na gari lake, amemkuta mzee akamkanyaga. Mzee akaguza kiatu. Mwamba alivyoingia ndani ya gari, mzee akiwa anamwangalia akasema, naomba kama inavyowezekana nisaidie hata kama 100 ninunue kachai. Mwamba akiwa amefika ndani ya gari akaona kweli zile viatu zake zimechafuka, yani mzee amezichafua. Mwamba anavua zile viatu na kumtupia mzee akasema, mzee, hebu ondoka na hizi viatu. Maskini kama ulikuwa unafanya nini hapa kwa gari langu? Mzee anachukua zile viatu ikisha anaondoka nazo. Huyu mwamba inaonekana akiwa anapiga simu nyumbani, anataka tu aletewe viatu zingine. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Huku nako upande wa pili, huyu ni mfanyakazi anakuja hapa sebuleni akamwambia bi mkuu, naomba tu nipelekee Andrew viatu maana hizokuwa nazo amesema kuwa zimechafuka. Pale mama akamkubalia, mfanyakazi akaondoka. Mama anapata hofu. Andrew ametoka hapa sasa hivi na anasema tu viatu zimechafuka. Kivipi? Mama akaanza tu kuipiga simu pale. Huko nako upande wa pili yule mfanyakazi ameshafika karibu na gari ya Andrew. Andrew akawa anamfokea sana. Vipi, mimi nimekuita kwenye simu nikakwambia harakisha tulete viatu, nimechelewa kazini. Hebu nipatie hizo viatu. Mfanyakazi akasema viatu ndizo hizi. Akamuzingatia zile viatu. Andrew kuangalia tukaona hizi viatu ndizo nikuagizia mimi. Eh, wewe unasikia kweli? Masikio yako ni mzuri. Ndio boss, umesema nikuletee viatu za black. Sasa hizi ni black ama ni chocolate? Wewe uko sawa? Mfanyakazi anajaribu kujitetea pale, lakini ni kama tu Andrew alikuwa amekula pilipili sana. Akasema naomba tu kama inavyowezekana toka hapa haraka haraka. Umekuja kuupoteza muda wangu. Unaona nimechelewa kazi na unaanza kusema maneno hayaeleweki. Sasa binti kwa kuwa alikuwa anaona tu ni kama Andrew amekasirika, akaondoka. Andrew akafunga gari kisha tu akaondoka. Huko nako upande wa pili yule mzee ambaye amechafua viatu vya Andrew alikuwa amesimama karibu, akaona bajaji akaisimamisha, bajaji kakataa kusimama. Huku nako upande wa pili akifika mbele kidogo, anamkuta yule binti ambaye alikuwa anaongea na bosi lake. Vipi, mbona mlikuwa mnagombana, yule ni nani? Binti akamjibu kuwa yule ni bosi wake, alikuwa anaagiza viatu. Mzee akasema okay, kumbe ni bosi wako. Ndio, ni bosi wangu. Sasa mbona ni kama anakuanga na hasira kubwa sana, anaongea vibaya. Ikiisha tu mzee akaondoka, lakini akiwa anaondoka yule binti alivyomwangalia mzee miguu akaona zile viatu amevaa ni za bosi lake. Binti alianza kujiuliza, haitawezekana, Andrew mimi najua kwa nini akafanya vile akampatia mzee hizi viatu zake za bei mbaya. Haitawezekana, Andrew awe na moyo safi, haitawezekana. Mzee amekosea nini ndio Andrew akampa zile viatu? Ni kama tu binti anajua kwa Andrew kimkosea kwa kitu chake anakutupia tu akaondoka kanunua kingine. Huko nako upande wa pili mzee akiwa anaondoka anagonga zamu fulani hapa anaitwa Mike. Mzee ikabidi tu apige magoti na kumwomba msamaha mingi sana. Mike akasema hapana mzee, hakuna haja tu ya kuniomba msamaha. Unajua mimi ni mtoto wako. Ndiyo, wewe ni mtoto wangu, lakini mimi ndio nimekukosea. Haitawezekana mzee, mimi niache tu najipanguza vizuri. Mzee vipi, mbona uko hapa asubuhi hii? Mwanangu, nilikuwa natafuta pesa nione kama naweza nunua mkate maana niko na njaa. Sasa kwa kuwa Mike alikuwa na huruma sana, kamwangalia mzee akasema, mzee wacha nikusaidie tu basi kama 100 uende tukanunue chapati pale ukale. Mzee akapewa pesa, ikiisha anashukuru sana, shukurani ni mingi sana zimejaa. Alafu Mike akasema, mzee usione shida yote tu, na kesho nitarudi kukuangalia vizuri, si ndio mzee? Pale sasa akamwaga, ikiisha tu anaondoka. Huku nako upande wa pili huyu mzee anabaki tu kwa mshangao, akasema, bwana huyu jamaa ako na huruma sana, ananipatia pesa kama hii. Hii pesa hivi ni ya kununua chapati peke yake. Ikiisha tu mzee akachukua ile chupa lake anaondoka. Akiwa anaondoka amemuona mtoto mmoja akiwa analia sana. Mzee akaangalia tu akasema, we mtoto mdogo, sasa mbona unalia? Kipi kimekukuta? Mtoto anasema mimi nahisi njaa sana, tangu jana sijala. Naomba kama inavyowezekana nipatie chakula mzee, ama pesa yote niende ninunue chai. Mzee akasema wacha mimi nikupe chakula. Uko na njaa? Ndio niko na njaa. Hapo sasa mzee alikuwa na chakula ndani mavazi yake. Vipi huyu mzee sasa ni kina nani? Akamupa chakula pale. Akiwa anamupa chakula anamwambia tu ondoka na kesho ukuje kunitafuta nitakupatia chakula. Wakati alikuwa anafanya yale mazuri yote, kumbe Mike alikuwa ndani ya gari akiwa anamwangalia yule mzee. Mike anaanza kujiuliza, omba omba kweli? Nampatia pesa alafu kanunua chakula akamupa yule mtoto mdogo asiyemjua. Ikisha mzee anaondoka. Muda sio mrefu sasa, huku nako upande wa pili mama alikuwa amekaa sebreni. Akiwa anakaa sebreni akaingia yule mtoto wake mkubwa ambaye anaitwa Andrew. Mama kaanza kumuongelesha, vipi Andrew, mbona umekasirika? Mama, nimekasirika vibaya sana. Unakumbuka zile viatu zangu zile za bei mbaya? Ndio nazikumbuka mwanangu, ulinunua juzi juzi tu. Ndio. Nimekutana na omba omba tu akanikanyaga, nikaona hakuna haja tu ya kufanya usafi, nikamtupia alafu nikaagiza viatu zingine. Mama anashangaa, vipi unatupatupa pesa hivyo hivyo ovyo ovyo, kwa nini umefanya hivyo? Si ungeleta tu mfanyakazi akazifanyia usafi alafu kesho ndio ukavaa ukaenda kazi. Mama, niache mimi nimekasirika sana. Nilikuwa nataka nimkanyage na gari lakini kwa bahati nzuri amefanikiwa tu kutoroka.
Lakini mama, naomba tu mimi niende tu nilale nikapumzike, maana niko na wasiwasi. Kisha tu Andrew anaingia pale chumbani. Mama anabaki hapa kwa mshangao, akamwagiza mfanyakazi akamwambia kuwa anataka apike chakula ambacho Andrew anapenda sana kwa sababu ako na hasira. Mfanyakazi pale akaitika na kukubalia bi mkuu. Bi mkuu sasa ikiisha anaondoka hadi chumbani kwa Mike. Hapa ndio tumejua kwamba kuwa sasa yule Andrew ni mkubwa wa Mike, yani Mike ni mdogo wa Andrew. Yule ni mama yao. Sasa wakiwa wanaongea, Mike anamwambia mama yake kuwa amewahi kutana na mzee, alikuwa anahisi njaa sana, akamsaidia, akamupa pesa, akaenda kununua chai, lakini anaomba kama inavyowezekana wapike chakula alafu akamletee. Mama anasema, vipi Mike? Nataka kumletea chakula mtu usiyemjua, vipi akisema kwa umemroga? Mama, hapana, huyo mzee ni omba omba, hana chochote, hana pesa. Naomba kama inavyowezekana tu nipatie chakula nimpelekee. Huku nako upande wa pili yule mzee omba omba alikuwa pale. Kabla Mike kuondoka aende kazi, akaja kumjulia hali na nini, mzee akamwambia kuwa anampenda sana, ameona ako na moyo safi. Sasa Mike akamwambia mzee, vipi kaona tu nikikuletea chakula, ukaniletea chakula? Oh, hakuna shida tu, kama inavyowezekana tu niletee. Lakini Mike kuna namna ameangalia miguu ya huyu mzee akamuuliza, vipi ukatoa wapi hizo viatu? Hizi viatu kuna jamaa fulani akanipatia. Akakupatia hizi viatu za bei kubwa sana? Ndiyo, hajanipatia tu kwa moyo safi. Nimemkanyaga kidogo tu nikiwa naomba pesa tu, akaniachia akanitupia tu. Nikachukua hizi viatu nikaona hakuna haja ya kuzitupa na mimi ikabidi tu nizivae maana sina viatu zingine. Hili jambo sasa likamchanganya sana Mike, akasema, aha, wewe mzee wacha tu tuachile hapo, nataka tu niondoke nyumbani kidogo tu, kae hapa usiondoke hapa, alafu ndio niende tu nikakuletee chakula. Mike alipofika nyumbani akamwagiza mfanyakazi apike chakula kitamu sana, maana kuna mtu anataka kumpelekea. Mfanyakazi anakubali pale. Sasa Mike akaingia chumbani. Huku nako upande wa pili inaonekana tu Mike akiwa anavua nguo, lakini mama ghafla akawa ameingia. Mama, vipi unaingia chumbani mwangu bila kuniambia? Mike, ulikuwa unataka tu upikiwe chakula umpelekee yule omba omba ulikuwa unasema? Ndio mama, nimeagiza mfanyakazi akapike hicho chakula. Lakini Mike, uwe makini sana, kumsaidia mtu usiyemjua inakuanga inaweza leta matatizo mengine. Mama, yule ni omba omba, hakuna tatizo lingine. Okay, hakuna shida mwanangu. Unakumbuka tulipotoka tulikuwa maskini? Ndio mama, nakumbuka. Ndio maana nataka tu nikamsaidie omba omba. Ikisha tu mama kaondoka. Huku nako Mike alikuwa anaongea na simu, lakini mfanyakazi akawa amemaliza tu kutengeneza chakula akawa amemletea. Mike akamshukuru sana. Ikiisha tu Mike akacheka, kaona tu chakula ni poa sana, akasema acha tu niondoke na kula nikirudi. Ndio inaonekana kwa sasa mfanyakazi anampenda Mike sana kuliko vile anampenda Andrew, maana Andrew anakuanga na hasira kila siku. Ikiisha tu Mike anaondoka, mfanyakazi anabaki nyumbani. Kumbuka kufinya neno subscribe, kulike hii video. Huku nako upande mwingine tunaona tu Mike akiwa anaongea na yule omba omba. Omba omba anamshukuru sana, akasema mbona we ni kama tu ni tofauti na watu wengine huku Lagos. Wengine hawapendi tu kuwa wanaongea na omba omba, lakini we naona tu ni kama uko na hamu ya kuniongelesha, tuongee, tupige mawili matatu, unaniweka confident sana. Mike akasema ndio, tukiwa wadogo mama aliwahi kuniambia kuwa kuwasaidia watu kama wewe inaleta baraka mingi kwenye familia. Mike alikuwa anataka kuondoka, akamwambia mzee, naomba tu kama inavyowezekana mimi niondoke, alafu kesho nitakuja kukujulia hali na usitoke hapa, nitakuwa nakusaidia kila siku. Mzee akakubali pale, akamshukuru. Ikisha tu Mike akaondoka. Mzee anawazawaza, huyu kijana ni wa nani? Kina nani sasa? Huko Nigeria kupata mtu akakupa chakula ya bure ni kama tu kijana ana roho safi, nitamuonyesha kitu. Sasa kipi mzee atamuonyesha huyu kijana? Huku upande wa pili sasa inaonekana Andrew alikuwa anakagua nguo zake, lakini akaipata nguo yenyewe ya white akaona tu ni chafu, ikabidi tu amwagize mfanyakazi pale aende tu akaioshe. Mfanyakazi akasema mimi niko na kazi mingi, sijui naweza iosha tu jioni. Andrew badala ya kumujibu chochote akampiga ile nguo usoni. Akasema vipi Andrew, mbona nipiga ile nguo usoni? Nimekosea wapi? Kosa gani nimefanya? Andrew amekasirika sana, akasema na siku nyingine kabla ufanye chochote huku nyumbani, asubuhi ukiamka tu kagua nguo zangu uone kama ziko safi. Kwa kuwa Andrew alikuwa na hasira sana, mfanyakazi akachukua zile nguo kisha akaondoka haraka haraka. Huku nako upande wa pili mfanyakazi ananuna sana, akasema Andrew, kila siku unanifokea, unanijibu vibaya, ni kama tu mimi nimekukosea. Mimi nimekukosea hadi na pesa nalipa kwenye nyumba sio pesa yako, lakini kila siku unanisumbua sana. Mama akawa amefika kamwongesha mfanyakazi, akasema vipi? Mfanyakazi kabidi tu amhadisie mama kilichotokea. Akasema Andrew ni mubana, mimi najua tu ni mwanangu, lakini usijali tu, ni kama tu siku hizi ako na hasira, lakini nitakuwa namuongelesha kidogo kidogo tu, hizo hasira zitaondoka. Mama akamkumbatia pale mfanyakazi kama kawaida. Wewe unamkumbatia mfanyakazi wako kama hivi ama unamfokea kila siku, unamwambia kuwa hajafanya vile umemwelekeza? Upande wa pili sasa, huku Andrew Mama kaa anamfokea sana kumwambia Andrew, kila siku ni kumfokea mfanyakazi. Ni kama tu naona kama yeye ni kama hana maana kwa maisha yako. Andrew, unakumbuka tulipotoka? Unakumbuka kuwa uliwahi kufanya kazi nawe kama vile anafanya kazi? Ndio mama, nakumbuka, lakini sitaki tu walala walala hapa kwenye hii nyumba. Nataka tu nikisema asikie. Hapana, kumbuka yule sio tinga tinga ama mashini nyingine ya kuosha nguo zako. Kama nguo zako zimechafuka we subiri ama ulete mfanyakazi mwingine. Mama, sielewi vitu unaniambia, acha tu mimi niondoke. Ghafla sasa Andrew akaondoka akiwa na hasira. Huku nako upande wa pili Andrew akiwa anaondoka anamkuta yule mzee ambaye aliyemchafulia viatu akamtupia, anamuuliza, we mzee, nimekutupia hizi viatu, ende tu ukatupe jalalani na siku hizi tunavaa viatu zangu. Ndiyo, ulinitupia hizi viatu wakati sikukuwa mimi na viatu, nikaamua tu nivae hizi viatu. Mzee, naomba kama inavyowezekana toa hizo viatu alafu ende ukatupe pale jalalani. Mzee anamwambia hapana, nimejua kwamba kuwa wewe ni bosi wa huku kwenye kampuni kubwa sana, lakini kama tu uko na roho mbaya sijui, sikuelewi hata kidogo, lakini mimi siwezi tupa hizi viatu maana kuna kitu nafanya hapa, kuna mpango nataka tu nikamilishe. Ukikamilika tu mimi nitaondoka na hizi viatu nitatupa. Mzee akisema hayo sasa, Andrew akiwa anafikiria mzee anaondoka, itakuwaje? Huku nako upande wa pili tunaona sasa yule Mike hajaondoka kwenda kazini, amelala. Mama kaja akasema, Mike vipi? Mbona ni kama umelala, hutaki kuenda kazi? Mama, najihisi vibaya sana, siwezi fika kazini maana ni kama tu malaria imenibana sana. Mama kamkagua pale kweli akasikia kuwa Mike ako na fever. Huku nako upande wa pili movie inatuonyesha Andrew ameshafika kazi akiwa anaangalia mafaili pale, lakini hizi mafaili anaangalia tu ni kazi inapaswa kufanywa na Mike. Sasa kawa analalamika, vipi mbona masaa imefika saa 5 hivi Mike hajaingia kazi? Bosi ikabidi amuite Mike, yani huyu sasa ni bosi wa Mike, ni kaka yake wa damu, tena ni bosi yake huku kazini. Andrew anapiga simu kwa muda mrefu, lakini Mike hataki kuichukua simu. Kumbuka kwamba kuwa Mike ni mgonjwa. Sasa Andrew anaanza kujiongelesha, vipi Mike akanifanya nini? Si nimwacha kwa nyumba akiwa mzima. Kipi kimetokea sasa leo asije kazi? Kwa kuwa Andrew alikuwa na hasira sana, ikabidi tu aende nyumbani aanze kumuuliza Mike kwa nini hajakuja kufanya kazi. Mike akadai kwamba alikuwa mgonjwa sana. Andrew akasema kama ulikuwa mgonjwa ungeniambia nikatafuta mfanyakazi mwingine akunisaidia siku ya leo, alafu kipona ukaja kazi. Mike akasema bro, umeamka hapa asubuhi ukiona mimi ni mgonjwa, ulikuwa unadhani kuwa nakuja kufanya hiyo kazi yako? Mike akamfokea sana boss akasema, wewe unataka tu kumix kazi ya kampuni na mashida za familia? Hapana, mimi sikumaanisha hivyo. Wakati nitapona ndio nitakuja huko kazi. Huko nako upande wa pili Andrew akaja kumfokea mama yake, vipi unamkubali mwanao akalala tu bila kuja kazini, hata bila kunijulisha nitafute mfanyakazi mwingine? Unajua kilichotokea pale kazini? Vipi niambie mwanangu, boss amekuja kakuta Mike hayuko? Hapana, hajaja, lakini mama, sio vizuri tu kama kuna shida yote imetokea hapa mnijulishe kabla nifike kazini. Mama karudi hapa chumbani kumfokea Mike akasema, Mike, wewe kwa nini unalala bila kumjulisha kaka yako? Mama, nilikuwa najua kuwa najua kwa sababu tuna kitanda kimoja. Sasa kiamuka kaona mimi sijaamuka, kwa nini yeye hawezi kuniuliza vipi uko na shida gani, amka tuende kazini? We Mike, unabishana lakini uko na makosa. Ile ni kazi, sio mambo ya familia. Kama yeye ni mgonjwa mjulishe sasa, ni kaka yako, lakini kumbuka kwamba kuwa ni bosi lako. Mike kweli akakubali kuwa ni bosi lake. Huku nako upande wa pili, yule mzee ambao ni omba omba alikuwa anaongea na mshikaji wake pale. Akasema, vipi bro, umeingia hapa street miaka mingapi? Akasema mimi nimemaliza miaka 2 nikiwa hapa kwa sababu nimekosa wazazi nikiwa mdogo. Hiyo ikaisha, tukaja sasa hapa upande wa pili, mama akiwa anaongea na Mike. Mike anamwambia mama, naomba tu kama inavyowezekana mnipatie chakula nyingine nipelekee yule omba omba, maana ni muda mrefu bila kuonana naye. Mama akasema, sasa omba omba si umlete hapa nyumbani basi, akae hapa nyumbani atusaidie kufanya kazi zingine, halafu ndio tu tunampa chakula tena na Mungu akitubariki tumpatie pesa kidogo. Mike akasema, mama ni mgumu sana kuelewa, sijui kama ataelewa. Pale sasa Mike akachukua begi la chakula ikiisha tu akaondoka, lakini mama akamwambia Mike, wahi kurudi haraka. Ndio mama. Sasa Mike alipofika kwa yule mzee akiwa anaongea na mzee akasema, mzee, naomba tu kama inavyowezekana nikupeleke nyumbani uwe unakula chakula, unisaidie tu kuosha gari la kaka yangu mkubwa. Naona tu maisha ni kama anakumix vibaya, na wewe tu ni mzee. Mzee akabana pale akakataa kuondoka na Mike. Mike alivyoleta chakula akaondoka. Akishaondoka sasa yule mwamba mwingine akaja akasema, mzee, naomba tu nipatie chakula. Kumbe jamaa alikuwa na kijiko bwana. Akachukua kijiko pale, ikiisha tu akaanza kula chakula pamoja na yule mzee ambaye ni ombaomba. Sasa huyu mzee vile anaonekana, mimi naona sio ombaomba, ni kama tu ni tajiri amejifanya kuwa ombaomba. Huko nako nyumbani yule Andrew akiwa anaongea anasema, akasema, vipi bosi, ukanifukuza kazi, nimekukosea nini? Mbona hukunijulisha? Kama ni makosa yangu tu nikajitahidi alafu nikafanya kazi vizuri, ingia kwa wakati, nimekosea wapi?
Kaambia kwamba kuwa bosi amebadilika, ikabidi sasa abadilike na wafanyakazi wapya. Kama inavyowezekana aende atafute kazi nyingine, ama aende amtafute huo bosi mpya, alafu aongee naye aone kama anaweza muachilia kuendelea kufanya hiyo kazi. Huko nako upande wa pili, Mike alikuwa nyumbani akiwa anapata chakula na mama yake pamoja na dada wa kazi. Andrew akawa amefika pale, lakini amekasirika sana. Huku nyumbani hajua kipi kimetokea, lakini Andrew mwenyewe ndiye anajua. Mfanyakazi tu anaendelea tu kuleta chakula. Andrew akashika sahani moja akawa anaangalia, akasema, chakula gani umepika? Mimi hiki sikipendi hata kidogo. Akafungua sahani ya pili akasema, we dada wa kazi, hebu rudi hapa. Umefanya nini kupika? Nilikuwa nakwambia kila siku kuwa mimi sipendi hiki chakula unapika asubuhi. Mama ndiye akaniagiza nipike hiki chakula. Sasa ulikuwa unataka tu nipike chakula gani na mama amesema mimi nipike hiki chakula? Nimepika kile mama ameniambia. Andrew akakasirika sana akasema, na siku nyingine pika chakula nachopenda. Akamwagia maji pale. Mama aliona hilo tukio sasa kaanza kulalamika akasema, Andrew, unafanya vibaya sana. Kwa nini? Wewe umesahau tulipotoka. Unaona mfanyakazi tu si mtu wa maana kwenye maisha yako. Unajua kwa nafasi kazi zingine hapa nyumbani. Andrew akaona hakuna haja ya kubishana na mama yake, kisha Andrew akaondoka. Huku nako upande wa pili, Mike akasema hakuna haja ya kuendelea kula, nikiona tu mfanyakazi analia. Sasa ikabidi Mike aje kuongea sasa na Andrew akasema, Andrew wewe mbaya sana, unafanya tabia mbaya, unatuonyesha nini pale mezani? Mbona unamdharau mfanyakazi? Unajua kuwa anaweza geuka kuwa yule ni mke wako. We Mike, mimi unanijulisha cha kufanya mimi? Hebu toka hapa uondoke. Hata nikiondoka jua kwamba umefanya makosa. Huku mfanyakazi ananuna, analia, anahisi tu kama inavyowezekana arudi nyumbani kwao. Kumbuka kwamba kwa yule mfanyakazi ni yatima. Mama akaja akaanza kumuongelesha vizuri, akamtia moyo, akamwambia kuwa yote yataisha, muda sio mrefu atabadilika awe na tabia mzuri. Huyu mama inaonekana kuwa anampenda sana huyu mfanyakazi. Mike akiwa anaongea na bosi wake ambaye ni Andrew, anamwambia kuwa muda sio mrefu atakuwa amesimamishwa pale, maana hii kampuni imechukuliwa na bosi mpya. Akamupa sasa documents aende kuitafuta kazi sehemu nyingine, waone kama anaendelea tu kufanya kazi huko. Akamwambia sasa vipi, mimi sielewi, nipe linki basi, nikienda tu nikifika niseme kuwa ni wewe umenituma. Ikabidi tu amupe linki pale, akaondoka. Huko nako upande wa pili, Mike akiwa anaondoka anakutana na yule mzee. Mzee, vipi, uko sehemu za huku? Ndio, niko hapa. Mimi naenda kutafuta kazi sehemu ambapo nimeelekezwa tu na bosi wangu. Muda sio mrefu nitakuwa nimerudi. Naomba tu niondoke haraka haraka. Jioni nitakuja tuongee. Oh, unaenda kuitafuta kazi? Sasa shida gani hapa? Hapa bosi ni kama amefukuzwa. Amefukuzwa kazini. Mzee akasema, okay, enda ukatafute kazi mwanangu. Muda sio mrefu utakuwa umepata kazi. Sasa Mike kwa kuwa alikuwa anaenda kutafuta kazi, akaingia ndani ya gari ya Andrew, ikiisha tu akaondoka. Huko nako upande wa pili mzee anapiga simu akasema kuna kijana ambaye anakuja kutafuta kazi hapo. Msimkubalie, mwambie kuwa hakuna nafasi ya kazi. Mfukuze, sitaki tu apewe kazi hapo. Kwa nini huyu mzee anafanya kitu kibaya sana? Na ile siku Mike alikuwa anamsaidia kwenye maisha mabaya. Kumbe huyu mzee anaweza kuwa sasa ndio bosi wa kampuni. Lakini Mike hajui chochote, anajua kuwa ni omba omba. Mike amerudi kwa hasira sana akiwa amekasirika. Akaja akamkuta mzee. Mzee anamuuliza, vipi kijana wangu, umefanikiwa ama bado? Lakini sasa kuwa Mike alikuwa amekasirika, hajaongea na mzee. Alipofika pale ofisi, Andrew akawa anafokea sana. Mimi nimeambiwa kuwa kuna nafasi ya kazi, unasema hakuna nafasi ya kazi. Ama umekosea? Hapana, mimi sijakosea, nimeingia penye umenielekeza nikapata wewe ulikuwa unaniambia nimupe hizi document, nikampa, akasema kuwa hakuna nafasi ya kazi. Wamegombana pale vibaya sana, akasema wacha tu niondoke mimi niende nyumbani. We Mike, nimekufukuza saa hii, saa hii, saa hii usirudi hapa kazini. Mike akasema okay, asante sana kwa kunifukuza, acha tu mimi niondoke, nitatafuta kazi sehemu nyingine. Huku sasa Mike ikiisha tu akaondoka nyumbani, alikuwa amekasirika sana. Mama anamuuliza, vipi Mike, bwana umekasirika? Mama, unajua kuwa Andrew amenifukuza kazi. Kilitokea nini sasa ndio akufukuze kazi? Mimi aliniambia tu nipeleke failo sehemu nyingine, alikuwa anataka tu kuomba kazi, nikapeleka hizo failo, lakini nikifika akaniambia kuwa hakuna nafasi ya kazi. Kurudi Andrew akanifokea sana, akasema kuwa nimechelewa na sijachelewa, nimeenda na gari lake. Mama akasema, mwanangu, tulia hapo, Mungu atakusaidia, tutapata kazi nyingine. Achana tu na Andrew, ni kama siku hizi amebadilika kuwa mtu mbaya. Hii taarifa ilikuwa ni mbaya sana kwa mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi alikuwa anapewa pesa na Mike. Sasa Andrew akaja akasema Mike ndiye alikuwa anakupatia pesa kila wiki kila wiki na nini za bure na nini. Sio kila wiki, ananipatia pesa kulingana na kazi niliyofanya kwenye hii nyumba. Ah, ondoka sasa, hakuna pesa kukupatia siku hizi, maana Mike hana kazi yoyote. Ikabidi mfanyakazi sasa aondoke kwa sababu aliyekuwa bosi wake ni Mike na Mike siku hizi hakuna kazi. Mama akamwambia, mwanangu, ondoka, lakini niko na namba yako. Kazi ikipatikana tu nitakuita kwenye simu, utakuja tu endelee kufanya kazi. Mike atakuwa anakupatia mshahara wako kama kawaida. Mama akamkumbatia pale mfanyakazi, ikisha mfanyakazi akaondoka. Mama alikuwa amekaa pale sebuleni Mike naye akawa ameingia akasema, mama vipi, mbona hakuna chochote hapa? Mimi nahisi njaa. Mama akamwambia Mike, hujui kilichotokea? Hapana, mimi sijui. Yule kaka yako mkubwa kamfukuza mfanyakazi. Mama, umesema nini? Eti amfukuza mfanyakazi? Haitawezekana. Anamfukuza kivipi? Yeye ndiye anamlipa. Sijui, amemwambia kuwa hakuna kazi, hata mlipa pesa hata kidogo, na wewe huna kazi, ikabidi tu amfukuze na mimi. Mama, umekubali kumfukuza? Ndiyo. Sasa Mike anasimama haraka haraka tu aende akamfuate mfanyakazi. Kwa bahati mfanyakazi, kumbuka kwamba nimekuambia ni yatima, hajaondoka maana hana sehemu ya kuishi. Mike amefika akasema, vipi, mbona umekaa hapa? Andrew amenifukuza. Hapana, hebu rudi hapa nyumbani uwe unafanya kazi, nitakulipa mshahara wako kama kawaida. Mfanyakazi akaingia pale nyumbani, mama kafurahia sana akasema, wewe nakuchukulia kama ni mwanangu. Mama, na mimi nakupenda pia. Kumbuka kufinya eneo subscribe ndio nikiweka part ya pili uipate kwa haraka.